Rasmi ya Karen ya naibu rais William Ruto katika kile wachambuzi wanakitaja kama maandalizi ya pambano kali la kisiasa dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Maslahi ya Wakenya katika ripoti ya BBI ni kati ya masuala yaliyopewa kipaumbele katika mkutano huo.
Takriban wiki moja tangu Rais Uhuru Kenyatta kukutana na viongozi zaidi ya 5,000 wa Mlima Kenya kupigia debe BBI, naibu wake William Ruto ambaye ameongoza mrengo wa Tangatanga amefuata nyayo hizo kupinga mpango. Huku bunge likitarajiwa kurejea siku ya Jumanne, naibu rais aliwakusanya wafuasi wake kwa jaribio la kudhoofisha mswada wa marekebisho ya katiba unaowasilishwa mbele ya kaunti kwa siku 7 na 1 zijazo. Kambi yake bado inapinga pakubwa mapendekezo ya ripoti hiyo.
Whether you bribe the MCAs, whether you do it, give the people of Kenya their democratic right to choose.
The evil scheme, which began with the targeted withdrawal of security of members of parliament, has now been extended to total withdrawal of official security coverage by police officers at meetings attended by the deputy president.
We are witnessing the return of detention without trial.
Sababu nyingine inayodaiwa ya mkutano huo ilikuwa kushawishi mchezo wa nambari na kuhakikisha kuwa harakati ya kumng'atua naibu rais na mbunge wa Lugari Ayub Savula imelemazwa kabla ya kufika bungeni.
Let him bring it on, and I think when it finds its way on the floor of the House, then the members of parliament will deal with it as at that time.
Impeachment of a deputy president, from my experience as a former leader of majority, who was there when Amos Kimunya was impeached, who was there when Moses Wetangula was impeached.